Hela tunapata kwa shida sana. Usiombe kwa maneno ya kwa hiyo unatuma au hutumi. Kama ni rahisi, basi twenzetu kwenye mishi pamoja, jioni urudi na zako. Tunapambana, tunateseka na kuhangaika ili kuzisaka hizo 200, 300. Laiti ungeona njia zetu za utafutaji, hata kidogo tunachokupa ungekipokea kwa magoti, ungekithamini na kukijali. Kimsingi hauombi hela bali unataka. Wewe unaamini zipo kwa sababu kichwa chako kimetawaliwa na maisha mtandaoni. Ukiambiwa sina unanuna, ukipewa tumaini unaita watu waongo. Ahadi huzihitaji. Je, unahisi kuna sehemu zinaokotwa tu fedha? Deal zetu zenyewe zinategemea mudi ya bosi. Sometimes tunanyanyaswa na mabosi hadi sehemu ya kupewa haki zetu za kimsingi. Tunaweza kupigika siku nzima, kisha muda wa malipo tajiri akazima simu, yupo kwa nyumba ndogo. Kuzaliwa mwanaume binti ni zaidi ya majukumu. Hiki kiatu ni kizito, ndio maana wanaoshindwa kuvumilia hulefti grupu. Heshimu juhudi za watu, heshimu juhudi za mwanaume. Mto upo mbali, thamini kila tone la maji. Bajeti yako ya skincare tutaimudu kama kwanza utajifunza kushukuru hela yetu ya mafuta ya nazi. Acha maswali yako ya dhiaka,
Ndo umetuma hii tu.
Hela tunapata kwa shida. Heshimu harakati zetu na nyakati zetu. Na zaidi ya yote, kama fedha ndio kigezo kikuu cha mahusiano yetu, basi hakikisha na wewe unazo ili tujenge mahusiano thabiti na madhubuti. Imeandikwa na Azizi Kasese, imesomwa na Amani Dimile.